Undugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, Magufuli angesoma wapi? Na Kitwanga angesoma wapi? Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, na Lowassa angesoma wapi?
Taifa letu linalotangazwa sasa hivi kwamba moja kati ya mataifa yanayokuwa kwa kasi kiuchumi duniani na Afrika, moja kati ya mataifa yanayokusanya kodi kwa wingi. Tunashindwa kuelewa kodi hizo zinakwenda wapi, maana kodi kazi yake ni kuwahudumia wananchi, na wananchi ni mimi na wewe. Sisi ambao tunatengeneza tuwe wazalendo, twende tukafundishe mashuleni kama walimu, twende tukafanye kazi za engineering, twende tukafanye kazi za udaktari, za kuwatibu Watanzania. Tumeanza kupandikizwa chuki, tumeanza kupandikizwa chuki na nchi hii kwa sababu ya watu wachache ambao wameshindwa kufanya kazi zao kwa wakati. Swala hilo linauma sana, na ndio maana jumuiya ya wasomi ya Chuo Kikuu cha Taifa, jumuiya ya wasomi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekusanyika hapa. Tunachohitaji ni jambo moja, hatuhitaji sekeseke wala maneno, na ndio maana tumekusanyika kwa utulivu. Tunahitaji fedha zetu kiasi cha shilingi 510,000 na wale wa mwaka wa kwanza 521,000 ziingie kwenye akaunti siku ya leo.
Weke mbele, weke mbele, iweke mbele huku.
Naomba tusikilizane.
Mbele ya hiyo mic, mbele ya hiyo, mbele ya kipaza sauti.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa waliopata division 1 taifa zima, waliopata division 2, tuko hapa. Tunaiambia nchi hii, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Tunaiambia nchi hii, tunawaambia viongozi wa taifa hili kwamba vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunahitaji fedha kwa ajili ya kuendeleza masomo yetu, tujenge taaluma, tukawasaidie mama zetu maskini. Tunajua wazi kwamba, tunajua ukweli kwamba watoto wao, watoto wa viongozi hawapo hapa, wako hapa ndio wanapata elimu bora. Ni watoto maskini tuliopo hapa, tupeni elimu tukasaidie mama na baba zetu maskini wenzetu ambao ndio walipa kodi, na hatuombi hisani. Narudia kauli hii, hatuombi hisani, tunaomba fedha ambazo tutazirejesha. Na sasa hivi serikali imekuwa kali kweli kweli, watu warejeshe fedha kwa wakati, lakini wao hawataki kutoa pesa kwa wakati.
Na kumekuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kutoka mamlaka husika huko serikalini, na kwa hiyo yuko mbioni, hayo malipo tayari yameshaidhinishwa na bodi ya mikopo imeshapeleka hizo pesa kwenye mabenki ambayo yanapaswa kutoa hayo malipo, yanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba baada ya muda si mrefu hao wanafunzi wetu wataanza kupata hizo pesa.